Nataka nikujuze jinsi wanawake wanavyotengeneza limbwata bwana. Limbwata ni dawa ya kienyeji inayoambatana na uchawi ndani yake. Mtaani kuna stori nyingi kuhusu limbwata, lakini ngoja leo nikupe ukweli mzee. Kuna watu wanasema limbwata ni mnofu wa nyama unaowekwa ndani ya dhakari za mwanamke kwa siku 7, kisha utolewa na kupikwa ndani ya nyama nyingine, alafu mwanamke anahakikisha ule mnofu anaula mmewe. Mzee, ukishakula hapo, hakika akili yako imegeuzwa upside down, wanasema wazungu. Hapo hautakuwa na stori mpya mjini. Hizo zote ni stori na hadithi za kufikirika, lakini leo nakujuza ewe msakatonge, limbwata ni dawa inayotengenezwa kutoka katika baadhi ya viungo vya mnyama anayeitwa ngekewa. Jina ngekewa sio jina geni masikioni kwako. Ngekewa ni mnyama wa jamii ya panya, yeye anaishi mwituni mzee. Mnyama huyu yeye kazi yake kubwa huwa anakula nyasi, hajawahi kuwinda wala jui kuwinda kunafananaje. Kitu cha ajabu, ili uamini kwamba Mwenyezi Mungu ni fundi, ngekewa yeye anapendwa na kila mnyama, na hata wewe ukikutana naye mzee utampenda bila kujua. Ngekewa huwa adhuliwi na wanyama wakali kama mamba, ngedere, nyoka na wanyama wengine wote wa mwituni huwa wanampenda ngekewa. Waganga na waganguzi na wao wana yao bwana. Walivyoona hicho kitu sio cha kawaida, basi wakachukua baadhi ya viungo vya ngekewa, kisha wanachanganya na uchawi, halafu wanakupa mwanaume, unakuwa zezeta. Hautawaza kwenda kuchepuka. Mkeo akikwambia naomba 2000 unampa 7,000, akikuomba 100,000 unampa 700,000. Hivyo ndivyo waganga na waganguzi walifanya. Mzee, usidanganywe kwamba ni mnofu unawekwa wapi na wapi, huo ni uongo. Limbwata linatengenezwa kutoka katika baadhi ya viungo vya ngekewa. Cha muhimu mzee, usichepuke, maana ukichepuka mkeo atakupiga limbwata, mchepuko nao utakupiga limbwata, hatimaye utakuwa ni limbwata kweli kweli, na utakaa kama zezeta popote watakupeleka. Nahisi leo nimekujuza, hivyo ndivyo wanawake wanavyotengeneza limbwata bwana. Stori zingine zote ni uzushi na wala usizitilie maanani.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa video nzuri na bora kama hizi.